Kama uongozi, kwa nini hawatoki front kuweza kutuhabarisha kwamba mechi ipo au la? Hii wale mashabiki mimi naona ni machawa tu wanaongea vitu kama hivyo kwamba mechi haichezwi, kwamba hatuchezi.
Bwana Mama Samia anapita.
Kama
Treni ya SGR inapita kwa heshima ya Mheshimiwa Rais, kazi kubwa anayoifanya. Treni ya SGR inapita inarudi Dar es Salaam, wakitokea Dodoma huko na kwingineko Tanzania, Dodoma, Morogoro, treni ya SGR inapita kwa hisani ya Mama Samia. Bwana tuendelee. Sam Simba.
kwa hiyo Kisugu sio mtu wa mpira.
Simba.
Mimi nasema sio shabiki. Tuongelee mpira.
Kwa nini unasema Kisugu sio mtu wa mpira?
Sio mtu wa mpira kwa sababu anaongelea sana mihemko. Mimi napenda mtu ambaye anaenda kutafsiri mpira, anakwenda kutafsiri sheria za mpira, anakwenda kuzitafsiri sheria, maana kuna sheria na kanuni. Sasa kuna wapi babu?
Sheria hazijui na kanuni. Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na Sam Simba. Bwana Sam, mambo anasemaje?
Naam. Safi ndugu yangu, kwema?
Shwari?
Kama kawaida.
Sam bwana anasema ngoma inachezwa ama ngoma haichezwi?
Mechi lazima ichezwe. Yeah.
Umeshuhudia kwanza mechi ya Simba na mechi ya Yanga. Yanga akipiga dhidi ya Tanzania Prisons. Na mnyama Simba naye akiingia dimbani.
Ya mechi ilikuwa ni nzuri, lakini achilia mechi. Kulikuwa kuna ushindani wa mechi hii ya leo ukizingatia kwamba Simba na Yanga kuna zaidi ya takriban ya miezi mitatu sasa hivi wanakimbizana kwenye alama moja.
Ndio.
Kwa hiyo ukiachia kwenye alama moja ambayo Simba na Yanga wanakimbizana, pia siku ya leo tumeona magolikipa tegemeo nambari 1 wa Dar es Salaam Young Africans Djigui Diarra, Simba Musa Pimpin Kamara, ambao wote walikuwa wanakwenda kulinda ubora wao na clean sheet zao. Ukiangalia leo Djigui Diarra amefikisha clean sheet yake ya 16. Pimpin Kamara anakwenda kutimiza clean sheet yake ya 18. Kwa hiyo yote kwa yote bado hatujapata golikipa bora, tukizingatia kwamba bado mechi mbili ambazo wao ili kuweza kujua golikipa bora anapatikana kwenye engo ipi. Na pia vile vile ukiangalia mechi ya leo tunasema kwamba Yanga amekutana na timu ambayo ni bora kwenye upambanaji, jinsi ambavyo Yanga huwa anapata shida sana na struggle kukutana na Prison, lakini jinsi ambavyo Yanga tunaona kwamba amejiandaa vizuri kwenda kukutana na timu ambayo ina bato kubwa. Mechi zozote Yanga anapocheza na Prison huwa haiwi mechi rahisi. Tumeona jinsi gani ambavyo Yanga leo kuna kiwanja kigumu cha Mbeya anakwenda kutoka na clean sheet ya goli 5. Kwa hiyo ni pongezi kubwa kwa uongozi pamoja na benchi la ufundi pamoja na wachezaji jinsi gani kujitoa na kujua kwamba wakati huu Dar es Salaam Young Africans wanahitaji kitu gani kuweza kwenda kutetea ubingwa wao. Tukiangalia Simba Sports Club jinsi ambavyo leo wamecheza, tulitegemea tutapata idadi kubwa sana magoli kulingana na timu ambayo ilikuwa inajiokota okota, lakini yote kwa yote football inakuwa inachezeka kwenye pitch.
Kwani goli 5 ni chache?
Nyingi mno, ni nyingi, lakini tulitegemea kwamba itakuwa ni zaidi ya hivyo, lakini yote kwa yote wamepata magoli mengi ya kutosha kuongeza idadi kwenye upande wao idadi kubwa ya magoli. Zimebaki ile ile pointi moja ambayo ina bado inaleta hatma ni nani ambaye atakwenda kumpita mwenzake, aidha kwenye mechi ya Yanga na Dodoma Jiji au Simba na Kagera Sugar, au tutabidi tusubiri mpaka tarehe 25 ambayo itaenda kutoa taswira nzuri ni nani ambaye anaweza kuwa bingwa, kwa sababu ukiangalia Simba endapo atashinda mechi na Kagera Sugar na Yanga atashinda mechi na Dodoma Jiji, mechi ya Simba na Yanga ambayo ni tarehe 25, Yanga ana advantage kubwa kwa sababu ana option mbili. Yeye sare inampa ubingwa na ushindi, ili mradi tu Yanga asifungwe. Simba hana option yoyote zaidi ya ushindi. Kwa hiyo ukiangalia hii scenario kidogo bado Yanga ana advantage kubwa ya kwenda kutetea ubingwa wake. Lakini acha tusiangalie mechi ya tarehe 25, bado kuna mechi ya tarehe 22 ambayo Simba anakwenda kucheza na Kagera Sugar, Yanga anakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Kwa hiyo leo timu zote mbili zimecheza zikiwa zinaangalia ni jinsi gani zinakwenda kukutana na timu ambayo wanakwenda kucheza nao tarehe 22. Yanga na Dodoma Jiji bado nafikiri official mechi wameshaitangaza inachezewa New Amaan Complex, japo kuna Habari ambazo zipo chini ya carpet kwamba Yanga wanahitaji kwenda kuomba uwanja wa Isamuhyo, kwamba ina maana JKT watakuwepo away kwenda kuutumia, kwa sababu Yanga ule uwanja wa New Amaan Complex special atakwenda kuutumia tarehe 28 fainali ya CRDB pamoja na Singida United. Kwa hiyo kule ni gharama kubwa kwa mashabiki, lakini mimi naamini
Kwa hiyo Yanga ana mechi tarehe 21,
ana mechi tarehe 22, mechi zote zinachezwa time moja
tarehe 22 ana mechi tarehe 25 na ya Simba, ana mechi tarehe 28 tena na
28 Singida. Kwa yote bado Yanga ana fainali zote hizo ni fainali. Sasa hivi Dodoma Jiji na Yanga ni fainali kuanzia leo. Prison ni fainali pamoja na Dodoma Jiji ni fainali, unakwenda kucheza na Simba pia ni fainali, pamoja na Singida pia ni fainali. Kwa hiyo ni lazima wachezaji wa Yanga waweze kumaintain hiki kitu ambacho timu yao inakwenda kutaka kwenda kukiweka kwenye alama ya klabu yao. Kwa yote mimi naamini Simba na Yanga kwenye mechi ya leo walikuwa na deserve kwenda kushinda kulingana na performance ambayo wameionyesha.
Dodoma Jiji ile ni ya Anthony Mavunde.
Anthony Mavunde.
Sasa mbona umefurahi kusikia Dodoma Jiji ya Anthony Mavunde?
Yule ni mlezi wa Dodoma Jiji.
Lakini ana vinasaba. DNA yake ipo Young Africa.
Ndio wanavyosema. Mimi siwezi kuamini hicho kitu kwamba
Kwenye miongoni mwa viongozi wa Young Africans pale waandamizi, Anthony Mavunde yumo.
of course ni mlezi, na hata ukizingatia kwamba Mwigulu Nchemba pia ni mlezi wa Singida Black Stars.
Kwa mechi ya Singida Black Stars na Young Africans ya fainali pia mlezi ni mwandamizi.
Of course
Ana DNA ya Young Africa. Pia Dodoma Jiji mlezi Anthony Mavunde pia ana DNA ya Young Africa.
ya yeye
Kwa hiyo unaweza kusema hizo mechi kama mbili, lakini
kwa sababu yani ukitaka kuongea hiyo issue, hata rais wetu wa TFF ni mnazi mkubwa wa Coastal Union, lakini Coastal Union hajawahi kuchukua kombe. Kwa hiyo mimi naamini ubora wa timu ndani ya pitch ndio unaenda kutoa matokeo. Kwa hiyo hiki ambacho wewe unachonilazimisha mimi nikiongee, unataka kunigombanisha na watu, lakini mimi naamini kwamba ubora wa Yanga huwezi kukompea na Dodoma Jiji nje kwenye makaratasi, lakini kwenye pitch chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo mimi bado Yanga nawapa advantage kubwa sana kwenda kupata matokeo kwenye mechi kati ya Dodoma Jiji versus Dar es Salaam Young Africans.
sawa.
Na yeye
Wana Msimbazi wanasema mechi ile ya Simba na Yanga hawachezi. Na ndio kasumba yao. Baadhi ya mashabiki wa Simba wale waandamizi wanasema mechi ya tarehe 25 hawachezi. Wanajua ni mechi zilizobaki mbili, ambapo sasa hivi ninavyozungumza naye imebaki mechi moja. Wewe unaungana nao vipi? Ni mashabiki wa, ukimshikia shabiki wa Simba anasema hivyo.
mimi nafikiri ni wao wana haki ya kuongea, lakini light kama ingelikuwa official club ndio imetoa tungeona kwenye page, lakini mpaka sasa hivi mimi nashangaa ni kwa nini uongozi hawatoki front kutishibisha sisi kama mashabiki kwamba tujue tunakwenda kuipambania vipi timu yetu kwenye mechi ya dabi. Tunajua dabi ni nje ya uwanja, ndani ya uwanja, lazima tujiwekeze kwenda kuisupport timu yetu Simba Sports. Lakini mpaka sasa hivi viongozi wamekaa kimya, wanatuweka dilema sisi ambao tunahitaji kwenda kuisupport timu. Ni kwa nini kama uongozi, kwa nini hawatoki front kuweza kutuhabarisha kwamba mechi ipo au la? Japo wao ndo wana mamlaka ya kutushibisha hiki ambacho mimi nakiongea. Kama wao wameshindwa, watuambie. Uongozi maana yake ni nini? Uongozi ni kupeleka taarifa kwa umma ili watu wajue kwamba klabu yetu siku fulani siku fulani. Ndio maana huwa kwenye klabu kubwa kama hizi huwa wanatoa fixture ya mechi zaidi ya mechi hata 4, kwamba mechi timu yetu imebakiza mechi 4 ambayo ni 1 2 3 4. Leo hii wale mashabiki mimi naona ni machawa tu wanaongea vitu kama hivyo kwamba mechi haichezwi, wakati mtu mwenye final say ya nchi yake ameshaongea. Kauli ya mwisho inatoka pale. Tayari haya yote yameshapita, na ndio maana umeona bodi ya ligi kuna watu tayari wameenda kuadhibiwa, kwa sababu kama ingelikuwa hii swala la mpira limeisha kijamaa jamaa, basi kuna watu wasingeenguka. Ina maana kuna watu tayari wameshaonekana wana makosa, na ndio maana wao sheria na taratibu walishindwa kuzifuatilia, na wao ina maana hili fagio limewakuta. Kwa yote ni lazima tutii amri. Hata Biblia misaafu imeandika kwamba tutii mamlaka zilizopo, si ndivyo? Kwa hiyo lazima tutii amri ambayo tayari imesha.
Lazima mpeleke timu.
Viongozi wetu wa upande wa Simba, namzungumzia Dalali, Namzungumzia Mangungu, wamekwenda Dodoma Chamwino kukutana na mwenye nchi. Upande wa Dar es Salaam Young Africans alikuwepo Arafat Haji, si ndivyo? Na baadhi ya viongozi na mwekezaji ya GSM walikutana. Haya mambo wakafanyaje? Wakayamaliza, ili mradi mpira uwechezwe. Hata hao FIFA hizi taarifa wamezipata, lakini wanachohitaji FIFA siku zote mpira uchezwe. Kwa hiyo kitu ambacho kinacholeta mgogoro mpira usichezwe, wao ndo wanachokiuliza, shida ni nini?
Mbona mpira ucheze?
Mpira tayari suluhu imepatikana, mpira uchezwe, hakuna kitu kingine. Kwao wamekuja ni kwa nini mpira hauchezwi, ndo lengo ambalo wanahitaji TFF watoe maelezo kwamba kulikuwa kuna 1 2 3, lakini hayo masuala yamefanyaje, yamekwisha na mpira upo, fixture imeshatoka, watu waende kucheza. Kwa mimi nawaomba uongozi wangu watoe taarifa kwamba sisi wapambanaji wa timu yetu tunahitaji kwenda, watoe taarifa kwa wanachama na mashabiki kwamba timu yao ielekee kwenye mechi ya tarehe 25. Kama wao wameshindwa, basi wakae pembeni. Kwa nini sasa wanakaa, wamekaa pale klabuni kwa sababu gani? So wamekaa kwa taratibu. Sasa kama wao wameshindwa kukaa na kutuelewesha, Dar es Salaam Young Africans kipindi ambacho wao walikuwa wanagoma kucheza, si ndivyo? Kwenye peji yao ulikuwa unakuta taarifa, sisi hatuchezi. Sijui unanielewa brother. Zaidi ya mara ngapi walikuwa wanatoa taarifa?
Lakini pia mlivyosema mchezi, mlitoa taarifa kwenye page.
Ni kwa nini sasa hii taarifa hawaongei kwamba hatuchezi? Hatuchezi.
Bwana Mama Samia anapita.
Kama
Treni ya SGR inapita kwa heshima ya Mheshimiwa Rais, kazi kubwa anayoifanya. Treni ya SGR inapita inarudi Dar es Salaam, wakitokea Dodoma huko na kwingineko Tanzania, Dodoma, Morogoro, treni ya SGR inapita kwa hisani ya Mama Samia. Bwana, tuendelee Sam Simba.
kwa hiyo tumeweka zile page kwa kuweza kufahamisha watu kwa umma kwamba sasa hivi klabu yetu inakwenda wapi, klabu yetu lini ina mechi. Hizo ni taarifa ambazo wewe endapo kuna kitu official ukihitaji ndani ya Dar es Salaam Young Africans, ukikitaka Simba Sports, ukitaka Namungo, ukikitaka Mtibwa Sugar, unaingia kwenye peji yao official, unaikuta taarifa rasmi ambayo unaikuta ndani ya klabu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hiki ambacho uongozi wanachokifanya hawatutendei haki kama mashabiki. Wanahitajika watoke front na kuweza kutupa taarifa rasmi kwamba sisi tunahitaji kwenda kucheza huo mchezo au labda hatuhitaji. Lakini mimi naamini kabisa mchezo utapigwa bila shida yoyote, kwa sababu waongee au wasiongee, lazima mpira uchezwe. Taarifa kuna viongozi wa FIFA wapo nchini hapa, wamekuja toka juzi, si ndivyo? Wanakuja kuangalia hii issue ambayo kwamba je, mpira utachezeka au la. Lakini mimi naamini kabisa mechi tarehe 25 ipo. Ukiangalia hata leo kocha wangu Fadlu Davids, kuna wakati Simba kipindi cha kwanza wanapata goli 4. Kipindi cha pili alifanya rotation kubwa sana kuingiza wachezaji. Mimi nimemuelewa kwa sababu anajaribu kubakisha energy za wachezaji ili hiyo tarehe 25 itakuwa ni mechi ngumu ngumu ngumu, kwa sababu siku zote dabi huwa
Ili aonekane kafanya kitu lazima ile kombe ya bebe. Rudisha tumaini na imani ya mashabiki itarudi tena kwake yeye. Kwa sababu kipindi anaelekea fainali imani kubwa ilikuwa kwake yeye, wakiamini Fadlu Davids ni kocha mzuri. Lakini baada ya kukosa makombe yote na kusalia kombe la ligi kuu, ni kama ile imani sasa ime.
Kwangu mimi Fadlu Davids alichokifanya, yani tayari Simba bingwa. Alichokifanya mpaka sasa hivi Simba mimi tayari nimempa ubingwa. Yani kwa sababu kwangu mimi Sam Simba siamini kwamba Simba atakuwa bingwa. La hiki alichokifanya yeye Fadlu Davids kwangu mimi tayari amekuwa champions, kwa sababu sikuamini kama mpaka sasa hivi Simba angeingia fainali ya shirikisho. Sijaamini mpaka sasa hivi Simba mpaka kwa muda huu angekuwa analeta competition kubwa na Yanga kwenye ubingwa. Kwangu mimi nampa kongole kubwa sana kocha wangu Fadlu Davids kwa kazi kubwa aliyoifanya kuwatengeneza vijana ambao tumefanya rotation kubwa sana ya kikosi. Wachezaji takriban 15 kwenye kikosi wapya wote ambao wamekuja kuleta wameleta chachu kubwa sana ya mpira kuunganisha kwa pamoja mpaka leo hii. Hata kama akisema tunatengeneza timu, lakini kwa hiki kitu ambacho Fadlu Davids alichokifanya kwangu mimi ninampa kwamba amefanya kazi kubwa sana ndani ya Simba Sports Club, na uongozi wangu wahakikishe huyu kocha kwa hadi na mali, kwa sababu kuna ofa nyingi sana zipo, waweze kumbakisha ili nianze kudai ubingwa sasa ndani ya 25 26, lakini sio 24 25.
Samu, ukimsikia Kisugu anasema au Mandaa anasema hatuchezi tarehe 25, unamuonaje akisema kauli kama hiyo?
Mimi naona ni watu ambao hawajielewi.
Naona kwamba hawajielewi kwa sababu gani? Simba sisi tulichogoma kucheza tarehe 8, yeye anaweza akaja akanijibu. Atasema kwamba Simba waligoma kucheza kwa sababu walifanyiwa fujo na mabaunsa wa Yanga, si ndivyo? Atakuja na hoja ya msingi sana hapo. Sasa je, twende kwenye kanuni? Hatuboi. Tukienda kwenye kanuni hatoboi, kwa sababu kuna kanuni ambazo zinatuongoza kwamba endapo timu itafanyiwa fujo ikishindwa kwenda kufanya kanuni yake ya msingi, kufanya trial siku moja baada ya mchezo, timu ambayo imekwenda kufanya fujo wale wanaadhibiwa kikanuni, lakini mechi iko pale pale. Sasa wao unaweza wakaniambia kwa nini wakubaliwe na bodi ya ligi kwamba ile mechi haichezwe, washindwe kuwakubali bodi ya ligi kuahirisha mechi ya tarehe 15 ambayo tayari ni official inapangwa tarehe 25. Kwa hiyo ni mtu ambaye atakuwa hana vision ya kuangalia mbele, atakuwa yeye haujui mpira. Sasa ukimwangalia Kisugu brother ni mtu wa mpira? Sio mtu wa mpira Kisugu.
Kisugu Simba.
Kisugu sio mtu wa mpira. Mimi nasema sio shabiki. Tuongelee mpira.
Kwa nini unasema Kisugu sio mtu wa mpira?
Sio mtu wa mpira kwa sababu anaongelea sana mihemko. Mimi napenda